Tarehe 16 Novemba ni siku ya 320 na mpaka mwaka umalizike zimebaki siku 45 tu. Hujambo na karibu Zinjibartv, uungane nami Suleiman Tambulegeni ili nikujuze matukio makubwa yaliyowahi kutokea katika tarehe kama ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako hapo chini ya ukurasa wetu. Leo katika historia tunawaletea ni yale yaliyotokea nchini Pakistan, pale ambapo mwanamama Benazir Bhutto alichaguliwa na kufaulu kuwa waziri mkuu wa Pakistan mnamo mwaka 1988. Na kwa mantiki hiyo sasa, Bhutto anasemekana kuwa ndiye mwanamke wa kwanza kihistoria ya kisasa kuongoza nchi ya Kiislamu, na amehudumikia nafasi hii kuanzia mwaka huo 1988 mpaka mwaka 1990, na pia alipata nafasi hiyo kwa mara ya pili mnamo mwaka 1993 mpaka 1996. Lakini kwa bahati mbaya, Benazir Bhutto ilipofika tarehe 27 Disemba ya mwaka 2007, roho yake iliachana na mwili kwa kifo cha kuuawa pindi alipokuwa akiingia ndani ya gari lake akiwa ametokea katika mkutano wa kisiasa wa chama cha Pakistan People Party mjini Rawalpindi, Pakistan. Alipigwa risasi ya shingo na ya kifua, lakini muuaji hakuishia hapo tu. Alifatua bomu la kuvaa lile la kujitoa muhanga, alilivaa mwilini mwake, tukio ambalo lilisababisha kuuawa kwa watu wapatao 30 na kujeruhi wengine kibao. Haya yote yanasemekana kuwa ni kwa sababu ya udikteta wa mwanamama huyo ambaye aliuawa kwa kifo cha aina hiyo wiki mbili kabla ya uchaguzi wa kitaifa aliogombea. Tuachie maoni yako ili tujue nawe mtazamaji unalifikiriaje swala hili. Kwa leo hatuna la zaidi. Sisi tunakusihi uendelee kuwa nasi kwa habari na taarifa kemkem. Mimi ni Suleiman Tamlegeni na hii ni Zinjibartv. Alamsik.